Naona wewe umeanza kunisahau siku hizi eh?
Sasa nimeanza kukusahau mke wangu.
Nyanyuka utoke nje.
Sasa niende wapi mke wangu mimi? Na wapi ni sasa usiku tunalala ndani.
Hebu nyanyuka.
Hivi unajua hakuna siku umenifurahisha kama leo. Maana kile kijitu kifupi wala mlikuwa hata mwendani. Bora shemeji yangu wa ukweli, lakini sio kile kimtu kifupi kwenda juu. Kifupi paka mfukoni. Ah, pana kwa kweli.
Ila sema Chulu ana tabia mbaya sana jamani.
Wala sio tabia mbaya. Wewe uone anavyotuhudumia. Bila yeye tungehamia kwenye nyumba kama hii. Huyo Agu anaweza kulipia kodi hapa?
Kiukweli namchukia sana Agu. Na sijui hata ni kwa nini.
Naona sasa hivi umeshtuka na akili imeanza kukukaa sawa. Maana mlikuwa hata muendani. Alikuwa anakupotezea muda tu.
Hivi Kani, unanitafuta nini lakini?
Shida yangu hela, nataka 500,000.
500,000? Umeifanyia kazi gani?
Wewe niambie, unanitumia ama unitumii?
Sikutumii. Na naomba kuanzia leo usinipigie simu. Sawa cha pombe.
Shike, nitakumaliza. Kumbuka namba mshu wako ninayo na namba ya Raji ninayo.
Kwa hiyo
tuma hela, la sivyo tukio zima la kumteka Raji mpaka asubuhi pakikucha litakuwa limeshafikia wote, na sio hao tu, hadi kituo cha polisi. Alafu mimi mwenzio kwa sasa sina cha kupoteza.
Sasa blaza, ina maana leo hautalala kabisa?
Hivi Maxi, umeshawahi kupenda wewe katika maisha yako?
Yaani mwanamke hajawahi kuchanganya kabisa akili yangu.
Ndio maana ni ngumu kunielewa Maxi. Mapenzi yanauma.
Hivi ulishawahi kubana na zipu wakati unakojoa? Unajua maumivu yake? Hujawahi kubana na zipu wewe? Halafu kati ya mapenzi na njaa, kipi kinauma zaidi? Unaniangalia tu.
Maxi, hivi una matatizo gani wewe? Kama huna cha maana cha kuongea na kuomba ulale.
Haya blaza, sasa ngoja pakuche, maumivu yako yote yataisha. Wewe niachie mimi. Brigadia!
Karibu.
Oya, hela hii hapo nimekutumia. Naomba tusijuane kuanzia sasa.
Haina noma. Cha msingi umeshatoa maokoto au mengine sio lazima. Mimi mwenyewe vile vile sitaki shobo.
Sasa ole wako hizi story nizisikie kwa mtu mwingine. Mimi natushamaliza biashara.
Oya, usiwaze. Mimi shida yangu hela mzee baba.
Baba, kama nilivyokuelekeza, huyu anaitwa Naila. Ni dada ambaye anapitia changamoto nyingi sana za maisha, lakini pia amekuja hapa Dar, hana ndugu yoyote yule. Kwa hiyo hapo unavyomuona hapo, mtu ambaye alikuwa anamtegemea mpokee, naye hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo ndio hivyo baba.
Pole sana binti.
Asante baba.
Sasa unaweza ukaishi hapa na ukafanya kazi hapa ndani, na sio kukaa tu. Nitakuwa ninakulipa mshahara kila mwezi.
Asante sana.
Usifanye hivyo binti. Nyanyuka.
Sawa, vunja tu kabati zima umalize. Maxi, naona huoni raha kuona vyombo vya glasi humu ndani. Sasa mpaka ufike kwenye hicho kiwango cha wako wako, si vyombo vyangu kabati zima itakuwa limeisha. Hivi vyote ninaviandika, alafu Agu atavilipia. Hamuwezi kunitia hasara.
Agu bosi bwana. Ana shida takria tu hivi.
Uko sawa wewe?
Habari yako kaka Cheke?
Hivyo ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Naira.
Wow. Jina lako zuri. Linaendana na jinsi ulivyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Amna, ila mimi sidhani kama wazazi wako wangekupa hilo jina kama ungekufa na nini na muonekano wa kimalikia.
Ila Cheke bwana. Aya, nashukuru.
Kaka Raji ameenda wapi? Maana ametoka hapa toka asubuhi.
Wewe Raji utamweza bana? Raji kuna kademu kanamchanganya akili sana. Kalikuwa kanakaa humu ndani. Sasa kametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Ndio anahangaika kumtafuta huko mtaani.
Sasa imekuwaje ametoweka ghafla?
Kademu kenyewe kana akili vizuri, yani kalikuwa kanaugua uchizi.
Du, maskini. Namwombea Mungu ampate.
Yeah. Wa nini sasa hapa nyumbani? Bora hata simpate.
Jamani Chike, usiseme hivyo.
Sio nisiseme hivyo. Kadada kenyewe kana faida yoyote humu ndani. Nakuja Nera.
Bro, love is gonna kill you nigga. Pole sana kaka. Naona mapenzi yamekuwa mazito kama gunia la misumari. Tulikubaliana kwamba hii kesi unaniachia mwanasheria wako wa mapenzi.
Unaweza au unaongea tu?
Mzigo mzito mpe ngosha, lazima utafika tu.
Haya poa. Tuenzetu.
Subiri kwanza tutere msosi, tupige ngunga, subiri kwanza tule bwana.
Nani awapikie? Mwende mkale huko huko.
Chike, vipi, mbona hujanipa mrejesho wowote?
Mrejesho gani tena?
Yaani Chike, mambo yako wewe unazingua, upo serious. Kwani tulipanga nini mimi na wewe?
Oh, nimekumbuka. Kuhusu ile hati ile nyumba iliyopangishwa.
Ndiyo.
Ah, basi lakini bado sijaenda kuitafuta.
Fanya basi, acha kupoteza muda. Mazingira ya wateja yameshakaa sawa, au hutaki tukaanze maisha yetu mbali kama tulivyopanga?
Mpango wetu uko pale pale baby.
Fanya hivyo sasa.
Basi sawa. Ngoja nikajaribu kwenda kuitafuta.
Sawa mpenzi wangu.
Kaka, Chike amenipigia simu, analalamika unaleta usnichi.
Oya, achana naye. Huyo mtoto mieyusho.
Sawa, lakini hivi unajua unachotaka kukifanya kina madhara kwetu wote.
Kiukweli mimi sasa hivi sina cha kuhofia na cha kupoteza, kwa sababu sina faida yote katika ulimwengu.
Kani, sawa, ila ninakuomba sana usije ukafanya hicho kitu ndugu yangu.
Oya, naona kama naona nizingua mzee.
Huyu ni nani? Ina maana mzee alikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia na mtoto wa kike. Hey Niko,
Niambie baby, umefanikiwa?
nimefanikiwa wapi? Sijazipata. Sijui umeziweka sehemu gani.
Du, ila niamini zitakuwa mumo ndani. Ni kutafuta tu kwa utulivu.
Sawa, ila kuna kitu nimekiona kidogo kimenipa maswali mengi sana.
Kitu gani tena baby?
Kuna picha nimeiona, nahisi mzee atakuwa na mtoto nje.
Unaona? Ndio maana nilikuwa nakwambia hiyo ina siri nyingi sana. Baba yako ana mambo mengi sana ambayo nyie hamyajui. Na siku mkiyajua, tutatafutana hapo ndani.
Kweli tena, na unaweza kukuta hata baadhi ya mali wameandikwa watoto tusiowajua.
Ndio akili kumkichwa mapema kabla hapajakucha.
Kweli kabisa unachokisema.
Ndio hivyo, wewe tu focus na mpango wetu wa utajiri. Upo bebi wangu?
Poa.
429.6 westbound, New York, Adam Paul George, 1366.
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea, ila dunia inani.